Champions League.
Inshallah nawaombea.
Unajua hawa
Haiwezekani.
Inawezekana.
sisi tunataka tuwaonyeshe namna gani Champions League inachezwa.
Wallahi inawezekana. Sina maana mimi nikasema inshallah.
Kwa sababu hao walienda, kilichotokea wote mnakijua, ni aibu kwa taifa. Si ndio? Akina tunazungumzia hawa. Hawa walienda ni aibu kwa taifa. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba
Mara ngapi aibu kwa taifa, mara ngapi?
hayo sasa mtajua nyinyi, lakini aibu sina cha kumbuka kwamba ni aibu ilitokea.
Ah, okay.
Mara ya mwisho nyinyi mnashiriki Champions League.
By the way, sisi tumefurahi kumuona mchezaji wetu leo anacheza kwenye si Faisal MVP wa mechi.
Nani? Nani?
Haujaona? Alikuwepo Faisal.
Sawa.
Jezi namba 6 mgongoni. Sifuri ukitaka.
Amefunga. Kafunga leo.
Hata sikumbuki.
Pasi ya goli.
Sikumbuki.
Kapiga shoot.
Sikumbuki.
Sasa anakuwaje mchezaji? Unamtajaje mchezaji ambaye hajapiga shoot hata moja kwenye mchezo leo?
Nakumbuka wewe bwana mbuzi huwezi kuwa na akili kuliko wasimamizi wa ligi bwana.
Tunazungumzia namba mchezo wa leo Ibwe.
Huwezi, wewe sikiliza. Selection ya mchezaji bora wa mechi inafanywa na paneli ya makocha wabobevu wakiwemo walioko kwenye paneli ya timu ya taifa.
Sijakataa.
Una mashaka nao?
Kapiga mashuti mangapi leo?
Una mashaka nao?
Katoa pasi ya goli.
Basi man of the match nani?
Abdalla Kulandana Yasin.
Unampa tuzo saa ngapi?
Tayari tushamalizana naye.
Ah, okay. Very good.
Kwa hiyo umekubali kwamba MVP wa mechi hajapiga shuti hata moja.
Ni kweli.
Hajatoa pasi ya goli.
Ni kweli.
Vigezo vipi vimetumika?
Faisal Salum Abdallah.
Jina.
Ewa.
Haya bwana, hongera.
Hongera na wewe.
Karibu Babati.
Maumivu ni makali. Unajua bwana hawajampendelea. Jana wameshonwa dada, leo wameshonwa kaka.
Hiyo ndio yenyewe.
Umeona eh? Kwa hiyo huo ndo mpira. Stahimili, vumilia na waambie watu Chamazi ni sehemu salama.
Tunakubali.
Hamjafanywa vurugu.
Na kweli.
Mmekaribishwa vizuri.
Kabisa.
CEO pale amepewa namba na CEO wetu walikuwa wanazungumza pale.
Namba tena.
Sasa we vitu wanavyozungumza ma CEO wawili, wewe unaweza kuongea nini?
Kwamba
Wewe unaongea na mimi.
yaani kwenye namba hapo ndo nimeshtuka.
CEO na CEO, wewe na mimi. Kwa hiyo anataka apige ramli akiwa nyumbani kwake, anataka kumwambia kitu. Wewe vipi bwana? By the way, sisi tumefurahi kushinda mechi. It was a very good game. Tabora United walitufunga mechi iliyopita, lakini wenzetu hawa wa Fountain Gate exactly ambacho tulikiexpect kutoka kwao, kutoka kwenye yani Tabora na Fountain Gate tulikuwa tunajua kwamba ni mechi ambazo zimechangamka sana na ni mechi ambazo ukweli uzungumzwe, kuna mchezaji mmoja mmoja ambao ni wazuri na team kama team collectively wako vizuri.
Tulimfunga Coast.
Obvious ulikuwa unategemea mechi ngumu na tough kama hii, na ilibidi kuvaa mabomu, kutumia jitihada binafsi ili kushinda mechi, na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Haya mengine ambayo mmeyasikia ni lazima tu tuambiane, kwa sababu mpira ndo ulivyo. Sisi tumezomewa na watu wako chini barabarani, tumepanda ndege juu, tumezomewa kuanzia njia ya Tabora mpaka tunafika Dar es Salaam. Ndio ujue kama mpira una ujangili.
Pole sana.
Sasa hawa wenzangu wanaokula basi Dar es Salaam hapa mpaka Manyara, sijui
Sasa mambo basi yameingiaje?
ampandi ndege nyinyi mara mwisho lini bwana?
Ndege ipo. Tumekuja na ndege.
Lazima muwapongeze. Unajua usije ukajisifu mbio bila kumtizama anayekukimbiza na mwendo kiasi gani. Kila msimu, kila ligi inakuwa na surprise package yake. Msimu huu kuna timu ambazo ni za ushindani, humo ndani ndio utaweka sijui Simba, Yanga, utaweka Azam, utaweka Singida Black Stars ambao mimi nilideclare interest tangu mwanzo, utaweka Fountain Gate, walikuwa na timu nzuri. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anazungumza kuhusu Tabora. Lakini all of a sudden wamebadilisha upepo, wamekuwa ni timu ambayo imeonyesha ushindani, imekamua vigogo na of course ni kitu cha wao kujivunia. Japo dirisha dogo hili linakuja hili, muwaombee. Watu washatoa sana macho pale. Ilishafunguliwa maana yake si ndio nasema yani sasa watu wameshatoa sana macho pale.
Wametoa macho wapi?
Kwenye no mimi sasa nyinyi mnataka nini? Mnataka niwakandie uongo au niwasifie ukweli? Of course kuna wachezaji wengi si wenyewe pale tumeenda kuangalia pale. Sisi ofa hatukatai. Hatujapata ofa ya mchezaji yoyote rasmi. Hatujapata ofa ya mchezaji yoyote ndani ya klabu yetu rasmi. Ikitokea tunapokea na tunawakaribisha timu yoyote ya ligi kuu hapa Tanzania au nje ya Tanzania au nje ya Afrika kokote. Ikifika wakimtaka Jibril, sisi hatuna tatizo. You want Jibril Sillah, you want Faisal, you want Nado, you want goalkeeper Mohamed Mustafa, you want Yoro, mchezaji yoyote, yani ukitaka hata zaka za kazi. Sisi tunapokea ofa yake.
Wanamuuza mpaka babu zaka.
Wewe ukija tunazungumza mezani, ukifika ofa we close the deal. Nani? Hawajawahi hata kusogea. Geti lile chungu. Hawajawahi hata kusogea. Sasa nyinyi mnatakiwa msikilize hiki ambacho nakisema mimi, nakisema hapa publicly na Hii ni kauli ambayo niliambiwa na CEO siku ukiulizwa sema hakuna ofa yoyote hata ya mchezaji wa mkopo ambayo tumepokea kama timu. Yaani hata mtu akuja kusema kuna timu yenu ya vijana hapa under 20 naomba vipaji viwili tukaendeleze, hakuna. Kwa hiyo ikitokea sisi tulivyo sasa, kwa sababu hatupendi kutolewa nishai, sisi tutatangaza wenyewe. Klabu imepokea ofa ya kutoka Sevilla. Kwani sisi tushai kufanya? Na ndio utaratibu wetu. Sisi mambo kwa ushahidi, wazi wazi.
Na kuna mwingine yote ambaye mmemchungulia kwa ajili ya kuongeza nguvu katika dirisha?
Mwalimu leo ndo atatuma ripoti yake usiku wa leo. Kwa sababu alisema kwamba naombeni kwanza nimalize raundi ya kwanza. Sisi tumecheza mechi yetu ya 15 leo na usiku wa leo ndo anatakiwa aiwasilishe hiyo ripoti yake. Then kuanzia kesho management inakaa kufanya assessment kama kuna mchezaji wa kupungua. Wiki hii mimi nishamwambia bosi, mchuzi wa mbwa unanywewa wa moto. Yaani wiki hii kuna mabango nishaandaa, thank you, bado picha tu.
Na pia mnatamani labda.
Na kama kuna mtu anataka kuingia, mabango yale ya welcome yapo ya kutosha. Lukaku kacheza dakika 3 tu Alassane.
Goli la Mungu nisaidie.
Hilo hilo. Yaani kwenye mpira, kwenye kufa kufa tu, hata ufe na malaria, umwe na nyuki, sijui nyigu, ukabwe, ulale usingizini, jinamizi, walete.
Goli la mama nibebe.
Alassane Diao Lukaku is back.
Muulizeni mambo ya usajili, mechi ya leo ishapita.
Kwenye msimamo pale vipi? Kileleni ni baridi.
Msikilizeni lakini anahoja eh?
Anaoja.
Point 33, we are happy kwamba tunaongoza ligi kwa sababu kile ambacho tumekikunja ndio kinamata zaidi kuliko ambacho umekipoteza au ambacho unakitarajia. Unlucky ni kwamba kuna wenzetu bado wana mechi zao ziko mkononi, lakini sisi haijalishi. Kikubwa ni kwamba tumeshinda mechi zetu sisi tukaenda hapo mbele. Kuna wakati viporo haviliki, kuna wakati viporo vinachacha. Ushai kuona ng'ombe anamgeuza mwenye nyumba kwa yeye ndo.
Ilikuwa ngumu kwa sababu tulihitaji kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo. Ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tukicheza na vinara wa ligi, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu sisi tumetengeneza nafasi nyingi kwenye huu mchezo, lakini isivyo bahati hatujaweza kuweka hata mpira mmoja kwenye kamba. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo, pressure ilikuwa kubwa, tunaona kama itapatikana hapa, itapatikana pale, lakini mpaka mwamuzi anapuliza filimbi ya mwisho haijawa upande wetu, imekuwa ni upande wa Azam. Kwa hiyo pongezi kwao, na sisi tunarudi nyumbani kujipanga licha kucheza mpira mzuri leo. Kwa hiyo tutakwenda kujiuliza nyumbani tumekosa kosaje matokeo. Mpira mzuri sana, watu wameenjoy. Watu wameenjoy kwa sababu hata data pia zinasoma. Sisi tumepiga pasi nyingi zaidi yao, pasi 5600.
Sasa hizo takwimu muda huu mchache
Kwa sababu sisi tuna watu wa hizo video nini mnasema kitaalamu.
au ulikuwa unahesabu?
Yani kwa no, yani unajua sisi tunaishi kitaalamu. Unajua mpira sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo bana hiyo pasi ya 3000, pasi ya 5000. Kwa maana yake timu bora imepoteza mchezo wa leo. Na nilikuwa namwambia Babu Zaka pale, mganga wao wasimwache. Mganga mzuri.
Au na nyinyi mnamtaka?
Kwamba sio uwezo.
Sasa chance ya Selemani Mwalimu inakuwaje, yani inakuwa kwaje siwe bao?
Sasa na nyinyi hao.
Actually unajua Selemani Mwalimu ametoka kwenye majeraha. Kwa ambao wanamfahamu hakuwa kwenye ile kasi yake. Na hata dakika ambazo amecheza zilikuwa ni nyingi kidogo, kwa sababu mtu akatoka kwenye majeraha akakosa mechi kama tatu, anakuja kucheza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo tayari kina Babu Zaka washazungumza na mababu zao huko Tabora. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni magumu kidogo, lakini sisi tunafurahi wametuonyesha mchezo mzuri vijana. Sio kinyonge, yani hatujafungwa kinyonge. Magoli yao umeyaona ya hapa, yani piga, unajua zile, yani kama unacheza upatu huku na huku, goli la kwanza limeingia, goli la pili ndio hivyo tena, Mungu nisaidie.
Hivyo anasema Lukaku kaingiza kambani, alikwambia.
Ndio Mungu nisaidie. Yani yale watu Mungu nisaidie, watu wanapata magoli. Kwa hiyo nimemwambia pia Babu Zaka watakuja Tanzanite kwa raha, Jahannam ya mpira, Jahannam. Pale Jahannam. Pale atokaki mtu. Nimemwambia wanajua. Kwa hiyo wasijipe matumaini kwa ambacho amekipata leo cha bahati nasibu, basi bahati nasibu pia hatakuwepo kwenye mchezo wa raundi ya pili. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kupata alama tatu. Sisi tunarudi nyumbani, tuna mechi mbili ngumu. Tuna Namungo, lakini tutarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Ndimbe na Nyau
Okay. Ila umeonekana kama kasi ya Fountain sasa hivi imeteremka kidogo, vile ambavyo ilikuwa imeanza, vile ambavyo ilikuwa ipo katikati, tunaenda kugawa mzunguko wa kwanza katika ligi msimu huu.
wale waliopigwa kule Kongo. Hivi ukifuatilia kaina timu zote bora duniani zimetetereka.
Okay.
Si ndio?
Kubwa.
Madrid, Man City, Yanga. Si ndio timu kubwa zote hata si.
Kama Yanga.
Tofauti yetu sisi na wao ni kwamba sisi tuna kidogo tunacheza mpira mzuri kuliko wao.
Kuliko nani, Yanga au
Kuliko Yanga.
Kwa maana yake kwa sababu unajua leo walikuwa wakitufuatilia, tarehe 29 sio mbali. Kwa timu zote bora duniani zilitetereka. Kwa ni jambo la muda, linapita. Kama ambavyo sisi tutarudi kwenye nafasi zetu zile. Hapana, bado tuna mechi 15 raundi ya pili. Wewe Mungu aweze kuwa wa kwao peke yako. Sio tunajiona sisi nafasi zetu ni mbili. Hii shikeni, itunzeni jamani. Ubingwa au nafasi ya pili, kwa sababu target sisi ni kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Ili ushiriki mashindano ya kimataifa maana yake ni Champions League, sio makombe mengine. Champions League. Uwe bingwa, hatupataki.
Uko serious kabisa.
Very serious. Utakuja tena kunihoji nikizungumza. Kwa sababu timu kubwa, timu bora.
Unaongea nini na umefungwa?
Timu bora.
Anaongea nini na akafungwa?
Unajua nataka
Eti Tabora ni mbali kama umefungwa
Kutoka Tabora?
kutoka hapa Dar mpaka Tabora.
Kama umefungwa?
ni Babati jamani, Tabora ni wapi?
Mbali.
Tabora unajua unamkumbusha machungu.
Babati, yani sio
Tabora unakumbuka machungu.
Tabora, sijui Babati huko kote mbali. Saizi huyo hapa mmefikia wapi?
Hiyo siri yetu.
Mbali.
Siri yetu.
Pazito.
Kwa hiyo waandishi wa habari wenzangu nawaambia, hawa leo unajua inaitwa fluke kwenye mpira wa miguu. HASHEEM IBWE anaweza akasema hapa timu bora imekosa matokeo leo. Tuwapongeze. Nimemwambia Babu Zaka na yeye anakuambia mganga wenu msimuache.
Haya, tufanye kweli, timu bora imepoteza mechi leo.
Ndio.
Ehe, kwenye msimamo wa ngapi?
Hiyo sasa ni mambo ya bodi ya ligi ya Boimanda.
Kafa paka kazi kwa nyau.
Haya mambo ya Boimanda. Unajua hawa walikwenda Champions League. Usicheke. Sisi nani Zai? Hakuna experience. Unajua hawa wametuvua
Mache, mnataka kucheza?
Champions.